La 5-5 limekuwa jambo mtambuka, yani kama imekuwa kitu cha watu walikuwa wanachukulia kawaida, lakini limekwenda kuibuka kwenye mechi ya dabi dhidi ya Simba. Mtazamo wako ukoje?
Lakini si mlisema KMC kibonde nyie?
Hapana, mimi sikuwahi kutamka haya maneno. Wachambuzi ndio mnatupiwa lawama hizo kwamba ninyi ndio mmekuwa hamsemi ukweli, yani mnachukulia vitu kawaida.
Unajua utani uliokuwepo baina ya Simba na Yanga. Kwa hiyo mmoja akifanya vizuri mwingine huwa anamkashifu, anataka kupoteza ile ladha, yani isionekane kama ni chochote. KMC alitajwa kama kibonde, JKT Tanzania akatajwa kama kibonde, wakaenda mbali zaidi ya Asas nao wakatajwa kama vibonde, lakini ujue wale walikuwa nakula tano.
Wajibuti wale, hata Azam alitajwa kama kibonde.
Kwa wale ukitazama wale wamepigwa. Unaona, wale wamepigwa kweli kweli. And then kitu kilichokuja kutokea, watu wakasema sasa subiri watakapokutana. Watu wamekutana, wamekula tano. Hakuna namna sasa hivi shabiki wa Simba atasema goli 5 Yanga ni kibonde. Si kama tunaelewana. Yanga kuna shabiki yote sasa hivi wa Simba atatoka sema Yanga anacheza na vibonde, kwa sababu mwenyewe amekula goli 5.
Message ishafika.
Message ishafika. Kuna kitu ambacho kinatokea. Inawezekana makocha wanafanya homework kuhusu Yanga, wanakuja kuzidiwa na quality ya wachezaji wa Yanga na fitness ya wachezaji wa Yanga. Lakini kuna makocha wengine hawafanyi homework yao vizuri kuhusu Yanga. Nenda katazame season hii, magoli mengi ya Yanga yamefungwa kipindi kipi? Utapata jibu ni kipindi cha pili.
Yeah.
Kwa nini kipindi cha pili? Kipindi cha kwanza Yanga huwa wana koki gia mbili, gia ya kwanza na gia ya pili. Wana dominate mchezo, pasi fupi fupi, wana relax. Ukipoteza mpira, wakipoteza wanakupress. Wakiwa wana mpira wanapiga pasi nyingi, kwa hiyo wewe unasafa kurudisha mpira. Wakati unasafa wewe unachoka. Kipindi cha pili wakija, Master Gamondi anaamini sana mpira utembee kuliko mchezaji kutembea. Wanachokifanya ni kuweka gia ya tatu, gia ya nne, gia ya tano. Afu mpira unaanza kutembea kwa kasi. Kwenye position, sio mchezaji anafuata mpira, no. Mpira unamfuata mchezaji kwa sababu mchezaji unatakiwa kutafuta space ili mpira ukukute pale. Kwa wachezaji wa Yanga wanakuwa wanakimbia, wanakimbia, wanascan nafasi afu mpira unawakuta, mpira unatembea. Sasa unakuta opponent kaishachoka. Sasa opponent kama kachoka, magoli yanaingia.
Sawa, Hansi, umezungumza swala la fitness. Young Africans wanaonekana wachezaji wake wana fitness level ya juu sana ukilinganisha na timu zingine. Siri ni nini kwa Young Africans kwa wachezaji wake kuwa na muonekano namna ile?
Kwanza Yanga wamesajili wachezaji ambao wana njaa, wana njaa ya mafanikio. Pili, wachezaji wa Yanga umri wao bado ni mdogo. Yaani Kiafrika umri wao bado ni mdogo. Dickson Job ana miaka 20 na ngapi? Sijui 22. Baka ana miaka mingapi? 25. Umeona eh? Mwamnyeto 27. Gift Fred miaka 25. Nenda kwa wale namba 10 watatu. Pacome Zouzoua miaka 26. Aziz Ki ana miaka 27 ndo kafikisha. Max Nzengeli ana miaka 23. Clement Mzize ana miaka 20. Kennedy Musonda ana miaka 25. Sio kama unapata concept hapo.
Kwamba bado ni vijana.
Hao wote bado wapo kwenye peak. Yaani wapo kwenye peak afu bado wanataka mafanikio. Kwa hiyo akiingia uwanjani yuko busy na kazi yake. Afu kingine kuna ushindani wa namba kwenye kikosi cha Yanga. Yaani leo Mudathiri akiharibu anajua Mkude, Sure Boy wako benchi watachukua nafasi. Vivyo hivyo kwa Khalid Aucho. Kwa hiyo akiingia uwanjani ana perform kweli kweli. Mwamnyeto anajua akiharibu Baka anachukua nafasi. Jobu akiharibu anajua Mwamnyeto anachukua nafasi. Yao anajua bench kuna Kibwana Shomari. Nimemkuta huyu anaaminika.
Lomalisa anajua kuna Kibabage.
Lomalisa anajua kuna Kibabage. Musonda anajua kuna Clement Mzize, kuna Hafiz Konkoni. So hiyo competition. Kwa mchezaji anayepata nafasi ya kwanza ana deliver, ana perform kweli kweli. That's why Yanga mambo yao yanakuwa yako vizuri. Lakini tusisahau pia mbinu za mwalimu, kocha Gamondi. You play like you training.
Master, yule anaitwa master.
You play like you training, anakuambia hivyo. Football is the show. Mpira ni show.
Kabisa.
Wachezaji wanataka kucheza mechi za ushindani kama wanavyofanya mazoezini. You play like you training. Ndio falsafa ya kocha Gamondi. Kwa hiyo to be honest, mechi ya kesho Coast wanaweza kuwa na wakati mgumu sana. Wanaweza kuwa na wakati mgumu sana kwa sababu kwa sasa ni ngumu sana kutamani kukutana na hii Yanga ambayo imetoka kuchukua ushindi wa magoli 5 dhidi ya Mtani. Na wanajua tayari wameclose lile gap la point 3 iliyokuwepo baina yao na Simba. Kwa hiyo hawataki tena kupoteza advantage. Kwa hiyo inaweza kuwa ni game ngumu sana kwa Coastal Union.
Ansi, umezungumza mwanzo hapa kwamba makocha wengi wanapata ugumu kwenye kuifanyia analysis Young Africans pindi ambapo wanakwenda kukutana nao. Coastal Union kesho ana kibarua dhidi ya Young Africans. Nini sasa kifanyike ili upatikane mwarobaini wa Young Africans kuweza kukutana na kigingi kwa Coastal Union?
Njia sahihi ya Coast kumzuia kumchelewesha Yanga ni kumheshimu Yanga. Bila mpira Coast wanatakiwa kuwa compact, wafungamane. Pili, inabidi wawe na discipline ya kutosha. Sababu ukifanya analysis msimu huu utagundua game ya pili ya Yanga na Asas ilikuwa ni game ngumu kwa Yanga. Nadhani Yanga alishinda 2-0 tofauti na game ya kwanza. Lakini kwa nini 2-0? Ile game ya 2-0 dhidi ya Asas, Asas alimwachia mpira Yanga, akakaa nyuma akasubiri counter attack. Game ya Al Merrikh na Yanga ya pili hapa Chamazi pale, Al Merrikh alimwachia mpira Yanga, yeye akakaa nyuma akasubiri counter attack. Nadhani Mzize ndo alifunga goli.
Mechi ya Yanga na Namungo pia.
Mechi ya Yanga na Namungo, Mudathir anafunga goli dakika za lala salama. Namungo alikaa nyuma. So Coast wakitaka wapishane na Yanga ni hatari. Lakini wakimheshimu Yanga, wakawa na discipline, wanaweza kumchelewesha Yanga. Kumchelewesha Yanga. Kwa sababu hata wakikaa nyuma siamini kama bado wanaweza ka defend dakika 90 dhidi ya Yanga. Yanga asipate bao. Sababu Yanga bado yuko na hao wachezaji wenye creativity. Yaani wale namba 10 watatu tunazungumza mpaka leo wamehusika kwenye magoli 22 katika mechi 7. Wachezaji watatu namba 10 wa Yanga wamehusika kwenye magoli 22 katika mechi 7. Aziz Ki ana magoli 7 assist 2, Max ana magoli 7 assist 2. Hayo ni magoli 14 na assist ngapi? Na assist 4. Pacome ana magoli 4, sijui ana assist ngapi. Kwa kumbe anaweza kuwa anazidi magoli 22 ambao wamehusika. Hao watu wana creativity. Azizi ana creativity, Max ni runner, anaongeza kasi ya mchezo. Pacome ni dribbler. Anaweza kudribble mita 1, mita 2, mita 3 afu akakaa na mali. Akikaa na mali itabidi mfate watatu ili kuchukua mali. Mkimfuata watatu kuna gap mmeacha ambalo wachezaji wengine wa Yanga wanalitumia.
Wanaitumia.
Kwa hiyo hata timu ikikaa nyuma ndo kama hivyo unakuta linatokea goli moja, magoli mawili. Lakini ukitaka kupishana na Yanga unapigwa 5, 4, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo njia sahihi ya Coast kumchelewesha Yanga ni kukaa nyuma, kuweka low block na kusubiri counter attack.
Sawa, Ansi, umezungumza vizuri kabisa. Young Africans ukitizama interval kutoka kwenye mechi ya dabi mpaka mechi ya Coastal Union kuna kipindi kifupi sana. Uoni kwenye kufanya recovering kwa wachezaji inaweza ikawa kikwazo kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa kesho kulingana na muda ambao wa ratiba yenyewe ilivyokaa.
Yeah, ni kweli ni issue ya afya lazima uitazame kwa sababu ni muda mfupi. Tunazungumza Jumapili tu Jumatano. Kwa wenzetu Europe wanaweza kwa sababu wana hivyo vifaa vya kuwafanya wachezaji wa recover ndani ya muda mfupi. Lakini kuna wakati na wao huwa wanalalamika kwamba muda ni mfupi. Game ya dabi wachezaji walitumia intensity. Wacheza kwa intensity kubwa, walitumia nguvu kubwa, akili ilitumika ya kutosha. Kwa hiyo unakuta mchezaji kachoka. Kwa bahati mbaya pia unakuta baada ya game watu watumia vitu vyenye caffeine, hawapati usingizi mzuri usiku. Kwa hiyo ile inakuwa inaondoa hali ya wao kuweza kupumzika kwa utulivu na kugenerate power kwa ajili ya mechi ijayo. Kwa hiyo hautegemei kama jana Jumatatu walikuwa wana proper exercise.
Jana walionekana wako gym
Jana walikuwa wako gym, wakuta gym, gym nini kujaribu kusisimua misuli na nini.
asubuhi.
Leo ndo nategemea wamefanya mazoezi kweli kweli, afu mwalimu anamwambia tufanye hivi tufanye hivi. Kwa hiyo tunatarajia kuona mwalimu anafanya baadhi maybe ya mabadiliko, wachezaji watatu wanne, afu hao akina Aziz Ki, akina Maxi wataendelea kucheza. So Unamwona yule Max? Bana, yule Max ana energy, ana tank kubwa sana. Yule Max, imagine kakipiga dhidi ya Geita Gold, energy aliyotumia, ligi kasimama. Yanga wamerejea, walikuwa wana mechi na Azam. Ile game ukienda kutaja man of the match unamtaja Aziz Ki. Lakini Max alikuwa superb na alipiga dakika zote 90.
Yeah.
Katoka hapo ndani sijui ya siku mbili kakutana tena na Singida.
Na Singida.
Max kafunga magoli mawili na ndo man of the match, na angeweza kufunga hata hat-trick. Katoka hapo kaja kucheza na Yanga na Simba. Kafunga tena. Kipindi cha pili kakiwasha. Wewe mtoto ana energy kubwa. Yaani kwa hiyo huyo unategemea ni first starter. Yaani mwalimu abadilishe vipi, lakini Max unategemea hata kuwepo kwenye kikosi. Pacome pia ameonyesha na hiyo energy. Umeona eh? Khalid Aucho ni ngumu kumdrop kwa sababu ndo anaamua tempo nzima ya mchezo. Yanga wacheze vipi. Huku nyuma anaweza akapumzika Baka, Jobu na Mwamnyeto wakazima, kwa sababu Mwamnyeto hakucheza ile game. Nadhani aliingia kipindi cha pili. Umeona eh? Gift yupo, hatujamuona. Kibwana yupo, Kibabage yupo, Lomaliso anaweza kusema tulia, Kibabage anacheza. Kwa hiyo depth iko pale na vifaa, I'm sure Yanga kama timu kubwa kuna baadhi ya vifaa ambavyo watakuwa navyo kwa ajili ya recovery ya wachezaji ndani ya muda mfupi.
Kuna vifaa fulani hivi nilivyoona hivi karibuni walikuwa wakivifaa vinasisimua miili ya wachezaji.
Ya, niliona ile. Ile pale inasaidia kuangalia work rate ya mchezaji. Mazoezini unamwangalia huyu mchezaji work rate yake iko wapi. Kwa sababu wachezaji mara nyingi sana huwa wanakwepa baadhi ya mazoezi. Distance fulani unataka watu wakimbie, hawakimbie. Sasa ile kuna kifaa ambacho kinakuwa kimeweka, ni kama monitor, unaweza kuona work rate ya mchezaji, kila mchezaji. Kwa mchezaji unamuona mazoezini anajitoa vipi, mchezaji yuko fit kwa ajili ya mechi.
Pale hamna kutegea pale, kwa sababu ukitegea wataona.
Pale hamna, yani huwezi kutegea hata kidogo. Kwa hiyo timu kubwa kama Yanga lazima wawe na hivyo, lazima wawe na hivyo vifaa. Tumeona pia.